Rushwa si tu ni changamoto ya kisheria au ya kitaasisi, ni shambulizi la moja kwa moja dhidi ya utu wa binadamu. Kila kitendo cha rushwa kinawanyima watu kupata haki ya elimu, kupata haki ya afya, kupata haki katika vyombo vya sheria, pamoja na kukosa fursa mbalimbali ambazo walistahili kuzipata. Lakini pia rushwa, tuendelee kutambua kwamba inachochea umaskini. Rushwa inachochea ukosefu wa usawa, na rushwa inaondoa imani kwa umma kwa serikali zao. Lakini pia rushwa inawaondolea watu na jamii nzima thamani na matarajio yao ya siku zijazo. Ndugu mgeni rasmi, gharama ya kweli ya rushwa haipaswi kupimwa au kuangaliwa tu katika suala la kifedha. Kwa mfano, kwa mujibu wa mfuko wa Mo Ibrahim, Afrika kwa mwaka inapoteza takriban dola bilioni 128 kwa mwaka kutokana na vitendo vya rushwa. Hii ni sawa na asilimia 50 ya mapato yake ya kodi na ni sawa na asilimia 25 ya pato lote la taifa. Na kutokana na madhara haya, ndugu mgeni rasmi, ndugu viongozi na washiriki wote wa kongamano hili, itakuwa si jambo jema endapo tutashindwa kama viongozi na kama wana Afrika kuchukua hatua za haraka kushughulikia jambo hili. Kwa hakika tunahitaji pia kuangalia kwa lens ya darubini kuona madhara wanayopata watu wetu kila siku. Watoto wanaonyimwa haki ya kwenda shule kwa sababu ya rushwa, mgonjwa anaposhindwa kupata matibabu katika hospitali zetu kwa sababu ya rushwa, familia nyingi zinapokosa maji safi na salama kwa sababu ya rushwa, vijana wenye sifa pale wanapoachwa na kukosa stahiki zao mbalimbali kwa sababu ya rushwa, jinsi ambavyo rushwa inadhoofisha mifumo yetu ya utoaji haki, jinsi ambavyo rushwa inaathiri michakato ya uchaguzi na kuimarisha misingi ya utawala bora katika bara la Afrika, jinsi ambavyo rushwa inachochea mateso kwa watoa taarifa, kwa maana informers ama whistleblowers. Haya yote ni matokeo ya kuendelea kuendekeza uwepo wa vitendo vya rushwa katika jamii.